Mtazamaji wa Bongo Headlines, nipo stesheni hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo. Nipo na mchungaji wa Yanga, tutaenda kuzungumzia michezo na kile ambacho kilitokea weekend hii. Weekend hii tunajua kwamba ilikuwepo ni michezo ya ngao ya jamii kuelekea katika ufunguzi wa ligi ya wanawake. Simba alikuwa uwanjani, Yanga alikuwa uwanjani, Mashujaa pamoja na JKT. Nini kilitokea? Tutazungumza na mchungaji hapa. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana?
Salama kwema?
Safi, za nyumbani?
Namshukuru Mungu, weekend imeendaje?
Ndio, weekend imeenda vizuri, tumepumzika nyumbani na familia. Basi Mungu ni mwema, tuko salama na tulinda, tunazidi kumrudishia utukufu wake.
Familia imekaa
Familia iko vizuri.
sawa. Mchungaji, kinachoendelea katika michezo sasa hivi, jana kuna michezo ilipigwa kadhaa. Timu ya Simba ya wanawake ilikuwa dimbani, timu ya wanaume ilikuwa dimbani, lakini pia timu yako ya Yanga Princess na yenyewe ilikuwa dimbani, ikaibuka mshindi wa tatu dhidi ya Mashujaa. Mchezo wa Yanga Princess kwanza uliutazama, na kama uliutazama uliutazamaje?
Ya jana ilikuwa ni weekend, maana yake ni kwamba tulikuwa nyumbani. Kwa hiyo sisi watu wa mpira tulikuwa tunasubiri kwa hamu kuona timu zote ili tuweze kufanya analysis ya kimichezo kuliko ile kusimuliwa. Unajua ukisimuliwa kuna mambo mengi unaweza ukaelezwa kishabiki, lakini ukiona mwenyewe inabidi sasa utafakari kutokana na uelewa wako au uwezo wako wa kuchambua mpira. Mimi kwa jinsi ninavyoona sasa hivi timu za wanawake za Tanzania zinazidi kuimarika sana. Sio kama zamani tulivyokuwa tunaenda kuangalia mpira, kwanza wanakimbia kike, kukimbia kike nafikiri unaelewa. Wanakimbia yani kama vile anaenda kama haendi. Lakini sasa hivi ukiangalia utofauti unakuja tu, labda walimu wao wa fiziki ndo wanatofautiana. Lakini timu zote wana mikimbio mizuri ya kimpira, wanakimbia kwa energy. Kwa hiyo tofauti ndogo ndogo zinakuwepo, na mwanamke ni mwanamke tu, hawezi kuwa sawa na mwanaume. Nikirudi sasa katika analysis ya football, Mashujaa wamecheza vizuri, Yanga wamecheza vizuri zaidi. Nafikiri katika timu zote nilizoziona, ukiondoa ushabiki wa Simba na Yanga, ambao nimeona wako fiziki zaidi ni JKT. JKT wako fiziki zaidi na Simba wako vizuri sana katika uimara wa kimazoezi, wako physique. Sasa JKT kidogo nimeona bado hawajakuwa physique sana, lakini nao sio wabaya. Yanga ni wazuri, lakini walionivutia sana ni Young Africans, jinsi ya kucheza ule mpira. Yaani Young ya wanawake imecheza mpira mkubwa. Yaani sasa hivi Romain Folz ndo atazidi kutukanwa sana kama hatacheza kama walivyocheza wale wanawake.
Nilikuwa nakuleta huko kwa sababu kuna machapisho baadhi yaliandikwa katika mitandao ya kijamii wakisema kwamba Yanga Princess ya Mourinho, Edna Lema ni bora kuliko ya Romain Folz.
Ya mimi ni timu zangu zote, ya wanawake ni ya kwangu na ya wanaume ni ya kwangu, na zote nimeziona bila kuficha. Tukiongea mpira halisi, katika zile timu nne zilizocheza, Yanga wamecheza vizuri zaidi, wakafuatiwa na JKT, wakafuatiwa na Simba, ya mwisho Mashujaa. Mashujaa hatuiweki sana kwa sababu kwanza ni wapya, lakini hawa wa zamani yo JKT na Yanga, Yanga wamecheza vizuri sana, wamecheza kwa kuonana, pasi inaenda kwa mtu, inaachiwa, inaombwa. Basi kimpira kwa kweli wamenivutia, sio kusema kishabiki, lazima tuongee kimpira. Hata Simba pamoja na kuwa wamefungwa, kuna kipindi walitulia wakacheza mpira mzuri. JKT ndo kawaida yao, wanacheza mpira wa nguvu, wanacheza mpira wa stamina, wanacheza mpira wa hali ya juu. Kwa hiyo wale katika mpira wanawake JKT sasa hivi wana daraja lao ambao labda kwa sababu tu wao hawana wapenzi, hawana watu wa kuwasemea, ndo watabaki wanajipambania wenyewe tu. Lakini ukweli ni kwamba JKT sasa hivi hata ule uwakilishi wao wa kutuwakilisha kimataifa, naona tuna wawakilishi sahihi sana. Yeah.
Kwa hiyo ulichosema kwamba Romain Folz anatakiwa ajitafakari kutokana na ile timu ya Yanga Princess ilivyocheza jana. Kwa nini umesema hivyo?
Unajua watu wapenzi wa Yanga ndo wanataka mpira wa namna hiyo. Wanataka mtu anapewa, anafungua, anaomba, anapewa. Yaani wanapenda ule mpira wa kuvutia. Hata kama unashinda, kama mpira haujavutia, walishazoea mipira hiyo. Kwa hiyo Romain Folz Anataka elewe yuko kwenye timu ya namna gani. Kushinda sawa, anashinda vizuri, lakini sasa watu wanasema kocha hatufai kwa sababu hawayaoni yale walioyaona kwenye timu za wanawake. Kwa sisi watu wa mpira, kila mwalimu ana falsafa yake, wala hatuwezi kumhukumu kwa nini acheze vizuri. Tunachoangalia kwake ni anashinda hashindi. Kama anashinda basi mpira mzuri tutauona kwenye matokeo. Lakini kwa jinsi nilivyoiona jana Yanga ya wanawake, mpaka wapinzani wenyewe wanashangilia. Kwa hiyo mimi nikarudi kichwani nikaona sasa hii inamletea matatizo kocha mkuu wa wanaume. Lakini ni uelewa wa watu, ni maoni yangu, wala sisemi kwamba ndio itamletea shida. Nasema tu kwamba yani kwa jinsi ninavyowajua wana Yanga, kwa wanawake walivyocheza hivi, wanaume wasipocheza hivi, lazima ndugu yangu ataendelea kutukanwa tu.
Sawa. Kinachokuja kutokea hapa kwanza, jana baada ya mchezo wa Yanga ulifuata mchezo wa Simba dhidi ya JKT na JKT akaibuka akapata ushindi na kuwa bingwa wa ngao ya jamii. Ina maana kwamba ligi ya wanawake ndio imefunguliwa. Huo mchezo uliutazamaje wa mtani wako pamoja na JKT?
Mchezo wa Simba na JKT wote nimeuangalia, wamecheza vizuri wote kwa kiwango chao, lakini nafikiri kilichoamua pale ni mtu ambaye yuko bora zaidi. JKT alikuwa bora zaidi. Hata ukiangalia zile penetration za ball, jinsi wanavyo take place, jinsi wanavyoweza kuattack, jinsi wanavyoweza kudefense, unajua kabisa timu iko organization, yani iko organized. Iko organized kwa mambo mengi. Sasa JKT kuwaongelea lazima utawapamba tu, kwa sababu kwanza wametoka kwenye mashindano makubwa na wamefanya vizuri. Kwa hiyo wamekutana na timu ngumu, wamekutana na timu za kati, wamekutana na timu nyepesi. Kwa hiyo na wana kocha mzuri, na kocha yule nafikiri anao muda mrefu, hawabadilishi makocha sana kama timu zingine. Kwa hiyo kocha akikaa muda mrefu anawaelewa wachezaji wake mmoja mmoja. Anawaelewa huyu kwa mechi hii acheze na nani, huyu kwa mechi hii asicheze. Hata kama ni mzuri kiasi gani hawa, kwa jinsi type yao wanavyocheza, huyu hawezi kuendana nao. Ndo kazi ya kocha, ndo kazi ambayo sasa hivi mwalimu wa Yanga anatakiwa aiangalie. Timu hii ameikuta na wachezaji wengi wenye vipaji. Kwa hiyo atumie uwezo wake na nani yake na utaaluma yake kuangalia, kuwasoti sana kwamba huyu anatakiwa acheze na nani na kwenye mechi gani. Kwa hiyo na kujibu swali lako kwamba mechi ya Simba na JKT, kwa upande wangu mimi JKT wamecheza vizuri sana. Ndio maana wakaweza kupiga pressure goli wakajifunga wenyewe. Na kuna vitu vingi vya kimichezo ambao Simba walikuwa wamezidiwa sana. Siwasemi hivyo kwa sababu siwapendi, kwani JKT ni timu yangu? Sio timu yangu. Mimi nasema kimchezo. Maana yake ni kwamba sasa wao wameshaona kuna la kujifunza kwenye JKT. Pamoja na kuwa wanasema ni timu haina washabiki na nini, lakini wanaocheza sio washabiki. Nyinyi mnaweza mkaja mkajaa uwanja 60,000, lakini wao wako 12 au 200 tu, washabiki wao pamoja na wachezaji hawazidi 200, na wakawanyamazisha nyinyi. Kwa hiyo tunachotakiwa pale sisi watu wa mpira, tuseme mpira wenyewe kuharisia, tuondoe mapenzi. Kama timu yako imezidiwa, sema tu imezidiwa. Usikimbilie kwa refa, usikimbilie wapi, kwa sababu unaposema ukweli ndo kuwafungua, unaposema ukweli ndo kujitengeneza. Kwa hiyo tusiseme haya mambo kwa chuki. Kama ni kibaya tukiseme kibaya kwa nia nzuri, kama ni kizuri tukiseme kizuri kwa nia ile ile nzuri. Kwa hiyo mimi nafikiri mechi ya jana ya JKT alistahili kushinda. Alistahili kuwashinda Simba kwa sababu asilimia kubwa alikuwa amewazidi.
Sawa, wanasema kwamba ilipo Simba Yanga ikosekani. Baada ya mchezo kutamatika, maandiko yakawa mengi sana, ma-influencers mpaka msemaji wa Yanga, afisa habari wa Yanga Ally Kamwe akasema kwa kweli mimi nimefurahi kutoka uvunguni mwa moyo wangu, Simba hawajachukua kikombe. Kwani nyinyi ilikuwa na waasili nini mashabiki wa Yanga kama Simba angechukua kikombe?
Unajua hizi timu, kwanza mimi nikili wazi, wale marefari waliochezesha JKT na Yanga hawakuwa upande wa Yanga. Tunasema kimichezo, sisemi kiunafiki. Kwa hata wewe ukienda kukaa ukiangalia ule mpira, ukifuatilia kama unajua sheria za mpira, utajua refari alikuwa na wakataa Yanga. Kisheria, sio kichuki. Kwa hiyo ina maana, nikupe mfano, kama mchezaji ameangushwa, mpira akaupata mwenzake na akatoa pasi kwenda kwa mwenzake, ina maana huyu aliangushwa ni wa kwanza, imempata mtu wa pili, akapiga pasi kwenda kwa mtu wa tatu, pale bado kuna offside.
Fair play.
Sasa kwa nini upulize na tayari mtu anaenda kule? Kwa hiyo inapulizwa kuja huku. Sawa, unapuliza kuja Yanga wacheze, lakini tayari umeshawaharibia move ambayo ilikuwa haina ulazima. Kama yeye mwenyewe alianguka kesha toa pasi na pasi mwenzie akampa mwenzie, kuna sababu gani ya kupuliza? Ni mambo mengi ambayo nimeona kwenye ile mechi, lakini sasa huko tutoke, kwa sababu tusiwe watu wa lawama kila mara. Hawa marefari nao ni watu na marefari wetu hawa mimi huwa wananishangaza sana, kwa sababu huwa naangalia sana hata mashindano ya under 20. Marefari wako very clear, wanajua sheria sana. Sasa ndo unajiuliza, hivi Tanzania mdogo ndo ana akili kuliko mkubwa au inakuwaje? Kwa sababu ukiangalia mechi za under 20 utafurahi jinsi marefari wanavyochezesha, wanachezesha haki kabisa. Sasa ndo tunabaki tu kushangaa sasa, hawajui au wanaelemewa na mchezo au wa mapenzi yamewazidi. Kwa hiyo kwa ufupi wake tu ni kwamba yani Yanga alicheza vizuri, JKT alicheza vizuri, Simba alicheza vizuri. Ile sasa kusema tumefurahi ndani ya uvungu wa moyo wetu, kama ile mechi ya JKT na Yanga ikichezeshwa halali, mechi wangekutana Simba na JKT, nani Yanga na JKT, kama ingechezeshwa kwa jinsi mimi nilivyoona. Na ndio maana baada ya ile mechi kuisha, kuna wale wanaolalamika sana, wale vijana wetu wale freshers. Sasa wale watu wakiwasikia wanaona kama vile wale ni kawaida yao, lakini ukifuatilia ni kweli. Sasa sisi tulishavuka huko. Mimi siwezi kuanza kulalamika kama wale vijana. Wale vijana wanapambania klabu kwa namna yoyote ile, na maongezi yao wakiongea wanasema wa vijana hao. Lakini mimi nikiongea siwezi kuongea kama wale vijana. Mimi lazima niongee maneno ya busara, kwa sababu mimi tayari nilishavuka kule. Wao ndo wanakuja kuniuliza mimi, sio mimi nikawaulize wao. Kwa hiyo wanapoenda juu sana tunawaambia hapo kidogo punguzeni. Wanapokuwa chini sana tunawaambia inakuwaje timu yenu inaonelewa na nyinyi mpo. Kwa sababu kuna maneno ambayo wanaweza kuyasema sisi hatuwezi, na kuna wao ambao wanaweza kutokuyasema sisi tukayasema. Kwa hiyo ndo hivyo vijana wale kulalamika. Mimi baada ya kulalamika sasa nikaamua kwenda kuifuatilia ile mechi, ilirudiwa rudiwa sana. Niangalia vijana walikuwa nalalamika kweli au tu ni upenzi umewazidi. Lakini na mimi nilivyoona nikaona kama wao, lakini sasa mimi siwezi kusema kama wao. Kwa hiyo inabidi sasa tunapoona tuseme kwenye media kama hivi, tuambie sasa hivi jamani, mpira huu unafuatiliwa sana, watu waangalie kuchezesha kwa haki, mshindi apatikane, kila mtu arizike. Kama ni kushinda ushinde, kama ni kushindwa ushindwa, urudi nyumbani ukiwa umerizika.
Sawa, kwa kumalizia, jana Simba timu ya wanaume ilishuka kidimbani dhidi ya Al Hilal ikafungwa bao 4-1. Watu wameanza kulalamika huko kwamba kwa mwendo huu watatoboa kweli. Je, wewe unaligusia gusiaje?
Yaani mimi katika kitu ambacho mimi Simba wanapenda ni jinsi wanavyosimamia mambo yao. So wameleta pila tatu, waendelee kulisimamia tu. Pila tatu, pila tobo sikio, waendelee kulishikilia. Kwa maana hiyo sasa mimi nasema yaliyowatokea jana, mbona mimi nafurahi tu. Nafurahi sana kwa sababu pila tatu ndo bado kwanza mwalimu anasoma nani information kwenye tatu. Kwa hiyo hajaweza kupata information bado, kwanza anasoma kwenye tatu. Kwa hiyo atakapozielewa timu zitakuwa hatarini. Lakini yote kwa yote ndo waelewe kwamba sasa hivi mpira sio maneno, mpira ni kujipanga. Kwa hiyo kama wao watajipanga vizuri na kocha wao, sio mbaya, watafika mbali. Kama wataendelea kusifia tatu wakaacha kuangalia uwezo wake, bado kazi watakuwa nayo. Wataendelea kukosa makombe kama walivyokosa jana la ngao ya hisani.
Endelea kukosa makombe.
Wataendelea kukosa makombe kama walivyokosa jana ngao ya hisani, kama wataendelea kuangalia mambo ambayo sio ya kimpira. Kwa sababu haileti akili, haileti maana kwamba mtu unamsifia kocha na tatu mwili mzima. Sasa tatu zinasaidia nini kwenye mpira? Mmeambiwa kabisa huyu mtu vyeti vyake sio vikubwa, alafu mnakuja kumpa team manager, sijui tunaenda mfumo wa Ulaya. Mfumo wa Ulaya wenzetu wanaangalia vitu vyote, unavyo ndio unakuwa manager, sio unakosa kitu ndio wanakuhamisha kule wanakuleta huku ili uendelee kuwa nao. Kwa hiyo sisi nafikiri sasa wao ndo watakuwa wahusika wakubwa wa yale wanayoyatetea. Sisi tuko nyuma tunaangalia tu, lakini wao sasa, kwa sababu madhara yanaenda kuwagusa wao moja kwa moja, Sisi akifungwa nne tunafurahi, tunakunywa kahawa inateremka. Lakini wao itateremka na tatu zao wanazo na puli ya bosi ipo. Kwa hiyo lazima wajiangalie wenyewe kwamba hayo wanaoyatetea ni sawa. Sisi watu tumemwona, tumemsema, sasa tunasubiri tena tuone mechi mbili. Tukiona eleweki tunapaza sauti tena. Wao waendelee kumtetea tatu na puli za sikio.
Unamaanisha kwamba Folz mmempa mechi mbili tena?
Yani nasema si toka amecheza na nani hatujamuona na nani wale na Mbeya City hatujamuona. Kwa hiyo tukija tukimuona tukaona mechi bado haieleweki, tunawakumbusha viongozi wetu, jamani, vipi mbona hatuelewi? Sasa wao wenyewe wataangalia. Lakini sisi tunasema Simba kufungwa jana, hata mimi nikiri wazi tu nimefurahi, kwa sababu kama angeshinda hilo tatu tungetukanwa sana mitaani hapa. Mnaona tatu?
Shukrani sana.
Asante sana bwana.